Na mtazamaji, kwingineko, hatua ya katibu mkuu wa chama cha ODM kaunti ya Busia Innocent Oluku pamoja na kiongozi wa kitaifa wa kina mama katika chama hicho Bi Seth Siengo kudokeza kuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Busia Bi Florence Mutua atapewa tiketi ya moja kwa moja kupeperusha tiketi ya chama hicho kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti hiyo, kunradhi, imekosolewa vikali na baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM kaunti hiyo. Robert Malala na wengi.
Hii ni kufuatia hatua ya katibu Innocent Oluku wa chama cha ODM Busia na kiongozi wa kitaifa wanawake katika chama hicho Bi Beth Siengo kufichua kwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia Bi Florence Mutua atapewa tikiti ya moja kwa moja katika kura za mchujo.
Nimefurahia sana kujoin our women rep who is our incoming governor to launch this voter registration. Na nataka kuhimiza watu wa Busia wote kujitokeze kwa wingi kama mnataka kutengeneza serikali mpya ya Kenya, because I'm sure Baba is going to be our president. Na mama pia, sisi tuko na wewe, na come 2022 9th of August tunataka kutawaza wewe kama gavana wetu mpya wa Busia.
And in Busia County, as a women president, I am very encouraged to request the Busia residents to vote for a woman governor come 2022. And she is just next to me. Her Excellency, in advance, Mheshimiwa Florence Mutua.
Wakiongozwa na Peter Odima, Mohamed Nur na Daniel Luchu, wamesema kuwa ni usaliti wa hali ya juu kwa viongozi wa chama hicho ambao hawastahili kuegemea upande wowote, kutangaza wazi kuwa watamuunga mkono mwaniaji fulani na kuwapuuza wengine. Wakiongea mjini Busia, wamesema kwa kitendo hicho kinaashiria wazi kuwa kura mchujo ya chama cha ODM kaunti ya Busia haitakuwa ya uwazi.
Yule ambaye anajiita secretary wa ODM Bwana Oluku ametuonyesha kwamba hawezi kuwa mwadilifu kwa sababu amesimama peupe na akasema kwamba yeye anaunga Mutua mkono. Sasa sisi tunauliza, sisi wengine ambaye tunaunga Otuoma mkono, sasa tutaenda wapi kama huyo bwana secretary huyo anasema ati yeye anaunga Florence Mutua mkono?
Huyu jamaa ukiangalia vizuri amechanganyikiwa, hajielewi. Manake Busia County ni kubwa kuliko huyu jamaa. Na kuamuka ukituambia kwamba una support incoming governor, unajuaje na kura bado hatujapiga kura 2022? Huwezi amka kama kiongozi ambao unasema kwamba umesimamia chama na hata hiyo chama yenyewe uliondolewa ni vile umekatalia, alafu leo unakuja kutuambia kwamba wewe una support fulani.
Ile matamshi yenye imetoka na aliyekuwa katibu wa ODM Bwana Innocent Oluku, hayo ni matamshi yake binafsi.
Tutakutana huko mbele kwa ofisi. Hatakubali Raila apoteze wafuasi kwa sababu ya ubinafsi wako. Go and do it in your compound. Sasa hapa kwetu.
Aidha, wameelekeza kidole cha lawama kwa kinara ODM Raila Odinga, katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna pamoja na kiongozi wa kitaifa wa wanawake Bi Beth Siengo, huku wakionya kuwa huenda chama hicho kikasambaratika iwapo malalamishi yao hayatatiliwa maanani.
Now this one I'm addressing the Secretary General of ODM, Bwana Edwin Sifuna. Wanachama wanapokaa na wanaamua, respect our decision. I also want to caution Mheshimiwa Siengo. Don't come and tell us that Busia sasa ati governor atakuwa mama. Hiyo ni maoni yako.
Wakati huo huo, wamemtaka Innocent Oluku kujiuzulu kutoka kwa wadhifa huo na kuendelea kumhudumia mwakilishi wa wanawake Busia Bi Florence Mutua.
You've declared yourself you are the chief campaigner of Madam Mutua. Please vacate the office.
Jiondoe tu kabisa na aende akae kando na support Mutua.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mashirika ya huduma bodaboda kaunti ya Busia Eric Makoha ametoa changamoto kwa kinara ODM Raila Odinga kutatua mvurugano ambao unashuhudiwa katika chama hicho, ikiwemo kuwaleta pamoja wapinzani wa kiti cha ugavana kisha kupendekeza mtu mmoja. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Robert Malala anatukamilishia awamu ya kwanza ya Nyota.